Kiswahili kitukuzwe, ndiyo lugha ya taifa. Baba, mama na vijana, kitukuzwe Kiswahili.
Watazamaji wa Baraza Media TV, kama mnavyoona niko na gloves kwa mikono yangu na nyuma yangu kama mnavyoona ni peupe kabisa. Leo tuko katika hali ya baridi, tumeamka leo Jumamosi, tukaamka katika barafu, ama kwa lugha nyingine ukipenda iite theluji, na kwa hivyo tunawaletea ile hali ambayo tumeamka ndani hapa Canada, hali ya theluji na baridi nyingi. Kwa wale ambao ni madereva, inatakiwa kutembeza taratibu kwa sababu theluji inapoanguka ama barafu inapoanguka, barabara zinatereza, na inaomba kwa wale wanaotembeza magari, kwa madereva, kutembeza taratibu. Basi tutaenda kuwaonyesha hali halisi ya hapa Canada kulingana na theluji ilivyoanguka. Basi kama unavyoona hiyo katapila ndogo iko hapo juu, ni inatengeneza njia ya watu wa miguu kupita. Hizi ni nchi ambazo zimeendelea. Kunapoanguka theluji vile, kuna zile katapila ndogo zinatengenezea watu wa miguu mahali ya kupita. Kuna zile katapila pia kubwa ambazo zinapita kwa barabara kubwa kuondoa ile theluji ama barafu inayoanguka. Basi enda kuonyesha picha mbalimbali kama unavyoona. Hii ndio hali halisi ya hapa Canada. Basi mtazamaji wa Baraza Media TV, unapoona video hii usisahau kushare, kulike na kucomment pia, na kama hauja subscribe enda usubscribe kwa akaunti yetu ya YouTube tunaitwa Baraza Media TV, ukipenda kwa ite BMTV. Kwa Instagram tunaitwa BMTV Canada, kwa Facebook page tunaitwa BMTV Canada, yani Baraza Media TV kwa ufupi. Basi acha tuende kuonyesha hali halisi na picha tofauti za theluji inavyoanguka hapa. Kwa wale ambao wako na watoto, watoto huwa wanapenda kucheza katika theluji, mwatoe nje wale ambao wako na nafasi ya kuchezea watoto wacheze kidogo wafurahi, lakini kwa watu wakubwa ni hatari sana, kwa sababu baridi inapoingia kwa miguu inaleta hatari ya miguu yako na ni hatari kwa afya yako. Basi acha tuende kuonyesha picha tofauti za hali halisi ya hapa Canada theluji inapoanguka. Asanteni mtazamaji unayetazama Baraza Media TV.
Kiswahili.
Kama unavyoona theluji zikiondolewa kwa barabara, kuna kujanga hizo gari kubwa, hizo matruck na hizo makatapila zingine zinazoa zinaweka huko ndani kama unavyoona, na hii inagharimu kabisa serikali ya Quebec pesa mingi, bilioni za kutosha kwa ajili ya kuondoa hizo matheluji barabarani.
Baba, peleke mtoto shule.
Tutakuonyesha picha kadha wa kadha. Hata sisi kwenye ofisi za Baraza Media TV tumevamiwa na theluji. Kianguka hiwaga inachagua ianguke wapi. Ni kama mvua inaanguka, na tumeshtuka asubuhi tumepata imeanguka, lakini tulikuwa tumeona kwenye mitandao jana ya kwamba theluji itaanguka leo, na ndio hivyo kama unavyoona sisi hapo tumeng'ang'ana kwenye mlango wa ofisi za Baraza Media TV tukiondoa hizo matheluji zilikuwa zimetuvamia. Basi hatuna choice, lazima na sisi tuondoe kama watu wengine, na huwa inachosha unapo toa hizo unapozitoa hivyo unaziweka kando ili gari ipite hivyo kama mlivyoona izichukue. Inachosha kabisa, inachosha. Inaonekana ni rahisi kuondoa, lakini unapomaliza kuondoa ndio unasikia mchoko sasa wa hizo theluji. Basi mtazamaji, kama ulivyoona, hiyo ndio hali halisi iliyokuwa leo Jumamosi hapa Montreal, Canada, na mengine mengi tutaenda kukujuza, na tunawaomba kwa unyenyekevu endeni kulike page yetu ya Facebook inaitwa BMTV Canada. Hapo tutakuwa tunapitisha vipindi live mara kwa mara. Tuna Tuna program ya vipindi ambavyo tumepangilia kuanzisha hivi karibuni, vitakuwa vinapita mara kwa mara, na tunaanza hii wiki ijayo, yaani siku ya pili ya Tuesday tunaanza vipindi vyetu. Tutakuwa tunakuwa live 3 days per week, yani tutakuwa tunakuwa live siku 4 ama 3 kwa wiki. Na tunawaomba endeni ku like page yetu na kujiabone pia kwenye akaunti zetu. Kwenye Facebook page tunaitwa BMTV Canada, kwenye Instagram tunaitwa BMTV Canada, na kwenye YouTube tunaitwa Baraza Media TV ama ukipenda BMTV Canada. BM maana yake Baraza Media TV Canada. So tunawashukuru sana wote mlioona hii video na mka comment, na pia tunatoa pia shukurani kwa wote wanaoshare mavideo zetu, lakini mnaposhare bila comment ni vizuri, lakini tunaomba muwe mna comment pia. Chukua hata muda wako wa kucomment, hata maneno mbili tatu inatutia moyo ya kusema ya kwamba tuko tunakuwa na mashares mingi, watu wana share wengi, lakini comment ni chache sana. Tunaomba muwe mna comment kwa page yetu ya Facebook, pia kwa page yetu ya Instagram na YouTube pia, huwa inatutia moyo. Na wengi wenu huwa mnatupigia simu kutupongeza kwa vipindi tunavyovifanya, na hatutachoka, tutaendelea kuwaletea mengi. Tunaandaa mengi sana yanayojitokeza hapa Canada na nyumbani Afrika pia. So na ulimwengu wote kwa ujumla, tunaandaa vipindi vingi ambavyo vitakuwa vinaleta msaada kwa jamii, kujenga jamii na kuleta jamii pamoja, na kuwaletea kile yanayojitokeza, kile yanayojiri hapa kwa mji wa Canada kwa ujumla. Asanteni mtazamaji unayetazama Baraza Media TV. Chao.
Saidia baba na mama, Kiswahili kitukuzwe, ndiyo lugha ya Afrika. Baba na mama, vijana, kitukuzwe Kiswahili, Kiswahili kitukuzwe.